Na mambo vipi ndugu mtazamaji wa Eko TV, ni siku nyingine tumekutana katika matukio ya hapa na pale ambapo tumeendelea kufuatilia kuhusiana na mambo ambayo yanaendelea katika jamii. Sasa hapa kuna blaza ambaye ametupigia simu kuhusiana na jambo ambalo limetokea kwa mdogo wao. Sasa tukasema ngoja tuwasili ili kuweza kujua nini ambacho kinaendelea. Kwa usemi tu wa chini chini kuhusiana na mambo ambayo tumeulizia kwa watu hivi mtaani ambapo tulikuwa tunapita, wanasema kwamba mdogo wao alionekana kama amefariki na lakini sasa hivi wanamuona yupo, na inasemekana kwa muda mrefu alikuwa hayupo na wengi walikuwa wanaamini kwamba amewatoka tayari. Sasa tukasema ngoja tuweze kuwasili ili kuweza kujua nini ambacho kinaendelea. Blaza alitupigia simu na alisema anayefahamu na aliyekuwa kinara wa kuongoza jambo hili alikuwa mwanadada ambaye yupo pembeni hapo. Kwa hiyo tukasema ngoja basi tuweze kuwasiliana nao. Kidogo dada alikuwa na aibu aibu fulani, lakini tukasema ni vizuri tukakaa na wewe tukaongea ili kuweza kujua nini ambacho kinaendelea zaidi, kwa sababu wewe ndio ulikuwa kinara wa kufichua mambo yote haya, ni vizuri wewe ukafafanua zaidi. Hivyo ngoja nianze kuwasalimu alafu tuendelee na mambo mengine. Blaza, nakuaje bwana?
Salama kabisa.
Kwa majina unaitwa nani?
Mohamed Juma.
Mohamed Juma. Na dada hapa labda unaitwa nani?
Rahma Muhammad Juma.
Naam, Rama Mohamed. Sasa ningependa kuweza kuzungumza na wewe zaidi kwa sababu ndo jambo ambalo wanasema wewe ndo unafahamu kwa undani na hatua nyingi ambazo zilikuwa zinafanya wengi walikuwa wanajaribu kukupinga, lakini wewe ndo ulikuwa kinara. Labda ningependa kufahamu nini ambacho kinaendelea kwa mdogo wako.
Kusema kweli, mdogo wetu yani ni mgonjwa kiufupi. Ugonjwa wake huu ulipelekea alitoka kwenda shule, walikwenda safari ya shule, wakapata ajali. Katika kupata ajali akafariki. Sasa mimi yani kila siku ikifika usiku nakuwa namuota. Katika kumuota mimi nikachukulia jambo hili sio la kawaida. Kwa hiyo nikawashirikisha kama familia, lakini hakuna mwenye kuamini kitu kama hicho kama kipo.
Yaani labda baada ya kusemekana kwamba amefariki, ikawa unapitia ndoto za aina gani, au labda ilikuwa vipi mpaka ukaja ukaamini kwamba huenda labda bado hajaondoka katika dunia hii?
Ananijia usiku, ananiambia dada nisaidie usiku yani. Zinanijia ni ndoto tofauti tofauti zinanileta. Yani in short ndo hivyo. Usiku anakuja, ananiomba, lakini mimi nilikuchukulia ndoto za kawaida.
Kwa hiyo ikawaje sasa mpaka ukafahamu kwamba huenda labda kuna ishara?
Mimi nikasema jambo hili nilitilie mkazo. Nikatafuta mtaalamu, nikamfuata mtaalamu, mtaalamu akaniambia kweli mdogo wako yupo.
Baada ya kuwasiliana na daktari ndo akakwambia kwamba yupo. Na wewe ulipokeaje hiyo taarifa, au baada ya hapo ukachukua maamuzi gani?
Mimi nikaamua kufuatilia kiundani zaidi. Yaani sikuchoka. Nikaamua kumpambania mdogo wangu kwa sababu yeye ni mdogo wangu wa kipekee.
Ndugu zako uliwashirikisha kuhusiana na hili swala?
Niliwashirikisha lakini wakakataa. Hawakuamini. Yaani hawakuamini kuwa kiupande wao hawakuamini kama yupo. Waliamini wao ni imani za kishirikina.
Aisee, pole sana. Kwa hiyo nini ambacho baada ya kupata hiyo taarifa kwamba yupo na kuamini kwamba mdogo wako yupo, ikawaje ikawaje mpaka sasa hivi tunamuona hapa yupo, na mlichukua yani hatua gani, nini ambacho kilifanyika?
Mimi binafsi nilifuatilia swala hili, mganga kweli akanifanyia na ndo mpaka sasa hivi unavyomuona. Kwa hiyo mganga alifuatilia kiundani zaidi mpaka tukampata na tumemleta.
Kwa hiyo sasa hivi hali yake inaendeleaje?
Hali yake kama unavyoiona sio nzuri sana kwa sababu bado hajapona vile ipasavyo.
Na swala zima la kufanikisha mpaka anaweza kupatikana ndugu zako sasa, siku ambayo wakamuona mdogo wako yupo, wao walipokeaje au walilichukulia vipi?
Cha kwanza walishangaa kutokana hawakuamini, ila itabidi waamini, washamuona, itabidi kitu kama hicho wakiamini. Kwa hiyo sasa hivi wanaamini kama ushirikina upo.
Sasa ningependa kufahamu nani ambaye alifanya hili jambo la kuweza kumpoteza mdogo wako na alipotea kwa muda gani, na nani aliyehusika hapo, ili tuweze kufahamu kama ni watu wa karibu au watu ambao unawafahamu vipi hapo tuweze kufahamu.
Yaani kiufupi ni kwenye familia yetu ndo alomchukua.
Nyinyi tayari mmekwisha wafahamu au daktari tayari amewafahamisha?
Daktari amenifahamisha mimi binafsi.
Aisee, poleni sana kwa changamoto ambazo mmepitia. Na ndugu zako walichukuliaje sasa swala ambalo kuhusiana na watu ambao wamehusika au hilo kuambia?
Binafsi yangu sikuwaambia, nilimwambia kaka yangu, basi ndio nilomwambia.
Kwa hiyo sasa hivi anaendelea vizuri, anazungumza,
Hazungumzi.
lakini afya yake daktari anasemaje?
Kidogo afadhali tofauti na hapo alipokuja.
Aisee, poleni sana. Ngoja basi tuendelee na kuongea na ndugu yetu hapa blaza aweze kutufafanulia naye pia. Sasa ndugu yetu, dada yako katuambia kwamba aliyojaribu kuwashirikisha kuhusiana na swala la mdogo wenu kuweza kupotea ama kufariki, na nyinyi mkalichukulia swala kama ni utani ama sio kweli. Hii ilikuwa vipi hapa?
Ni kweli kama dada alivyokuelezea, ndo kama hivyo, ndo hali halisi. Ni swala kweli.
Kwa hiyo sasa ikawaje mpaka mkamwamini au siku ambayo amemleta mdogo wenu nyinyi mliichukuliaje?
Tulikubaliana na hii hali, lakini kwamba bado tunaamini kwamba mdogo wetu hayuko sawa mpaka sasa hivi.
Vipi matibabu au gharama za matibabu alikuwa anapambania dada yenu mwenyewe au?
Katika gharama, dada alisema tutaongea, tutakaa chini tulifanye hili swala la matibabu kwa sababu bado hajakaa sawa kabisa.
Poleni sana kwa changamoto.
Asante sana brother.
Aisee, sasa hapa ni jambo la kushangaza sana na ningependa kufahamu majirani wanalichukuliaje hili swala, kuona mtu ambaye alikuwa hayupo toka miezi mitatu mmesema imepita, alikuwa amepotea, lakini sasa hivi karudi, na toka arudishwe ni siku ngapi ambazo zimepita kwanza toka arudi?
Mpaka sasa hivi arudi, na maana sasa hivi shatimia mwezi.
Sasa aisee, kwa hiyo toka arudi na hali yake bado ipo hivi, kwa hiyo ni jambo kidogo inaonekana ni zito kidogo, kuna mambo ambayo aliyapitia sio mazuri.
Mambo mazito sana, kwa sababu vituko anavyovifanya ni vituko ambavyo ajabu ajabu, haongei, kanyamaza kimya, mpole, mdhaifu. Ukimshika mkono anarudisha hivi, mara anafanya hivi, na maana hajakaa sawa kabisa mdogo wetu.
Poleni sana kwa changamoto.
Asante sana bwana brother, asante sana.
Naam, ndugu mtazamaji, kama unavyoweza kuona, huyo ndo ndugu ambaye inaonekana kwamba alikuwa ametoweka, lakini sasa hivi wameweza kumrudisha kwa njia ya daktari ambaye ameweza kuwasaidia. Hii inasemekana kwamba alikuwa ametoweka tayari duniani, lakini sasa hivi wapo naye. Na kwa namna ambavyo mimi nimeelewa, dada huyu anasema alikuwa anapitia ndoto ambazo zilikuwa zinamuonyesha ishara ya kwamba mdogo wake yupo, na akawasiliana na daktari ili kuweza kujua wanafanikisha vipi kuweza kumrudisha. Ni jambo kidogo la kushangaza, lakini ndo hivyo, kutokana na maelezo yao lipo hivyo. Asante sana. Usisahau kubonyeza alama subscribe pamoja na alama ya kengele ili kuwa mmoja wa wafuatiliaji wa matukio na habari mbalimbali katika chaneli yetu ya Eko TV. Asante.